Baada ya kusikia kile alichokisema yule bibi, mama yake Mama Mbiku, nikajikuta nimekaa chini kabisa sakafuni pale sebuleni. Mzee Riziki akasema kumwambia yule bibi, mama, ina maana ni kweli mke wangu alikuwa akitembea na baba yake mzazi? Yule bibi akasema, ninachokueleza ndio ukweli na ndicho mama yake Makumbi alichonieleza siku hiyo usiku wa manane, na ndicho alichokuwa akinieleza kila mambo yalipokuwa yanamuia magumu kwenye mgogoro wenu wa kumgombania mtoto. Mzee Riziki akasema, Mzee Makumbi, kwa kweli nilikuwa naona mke wangu kwenye hii kashfa watu walikuwa wanamuonea. Nilikuwa najua tabia za mke wangu, lakini kwenye hili la kutembea na baba yake mzazi, nafsi yangu ilikuwa inakuwa nzito sana, nzito mno. Niliona wanazengo tu wanamuonea, wanamuandama kwa sababu ya mambo yake. Kumbe ilikuwa ni kweli. Mimi nikawa nipo kimya tu, naangalia chini. Moyoni nikajiambia, ina maana mimi ni mtoto wa babu yangu, yaani mimi ni Makumbi Makumbi. Kwa hiyo nimepewa jina la baba yangu mzazi. Yule bibi mama yake Mama Mbiku akasema, siri hii niliapa kufa nayo, kama mwenyewe jinsi alivyokuwa akinisisitizia. Niliapa sana mbele zake kuwa sitoisema kwa yoyote, lakini maneno yako Riziki yamenifanya nisiione tena thamani ya siri hii, kama itaendelea kuwa sababu ya maumivu kwa Makumbi. Nikamuuliza yule bibi, ilikuwaje mama yangu akawa anatembea na baba yake mzazi? Yule bibi akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, mjukuu wangu, kuna mambo jinsi yalivyo yanatisha, hata mtu akikueleza unaogopa kumuuliza maswali mengi ya kuhoji. Kwa dunia ile ya miaka ile, tukio kama hili lilikuwa linatisha zaidi. Kwangu lilikuwa ni tukio ambalo sikuwahi kulisikia kokote mpaka nafika umri ule wakati mama yako ananiambia, unajua mama yako alikuwa mzuri sana, alikuwa mrembo sana, binti wa Makumbi, mrembo mno. Sasa sijui ilikuwaje, lakini pia nilikuwa nahisi kuna mambo ya ushirikina ndani yake. Mzee Riziki akasema, mimi sidhani kama kulikuwa na ushirikina, sidhani, ni ushenzi wao tu. Unajua kuna vitu havifai kabisa kuvizungumza mbele ya Makumbi. Yule bibi akasema hatuna namna sasa, yeye anahitaji kujua ukweli wote ili ajijue, atulie, afanye maisha yake sasa, maana naona muda wote alikuwa ameuwekeza kwenye hili la kumtafuta baba yake mzazi. Nikamwambia yule bibi, wala hujakosea, nahitaji kujua kila kitu ambacho kinanihusu. Mwanzo hili jambo nililiona ni jambo jepesi na wala sikulitazama katika sura hii ambayo limekuja kuwa. Niliamua tu kumfuata baba yangu mzazi ambaye niliambiwa na mama yangu kuwa ndio baba yangu mzazi. Nilimfuata kwa lengo la kutaka kujua alikuwa wapi miaka yote hiyo. Hakusimama kama baba mbele yangu, hakusimama kutekeleza majukumu yake ya kunilea, kuhakikisha napata malezi ya baba. Lakini kumbe ndio jambo litakalokuja kunifanya nijue kuwa hata huyo baba niliyetaka kumlaumu Kwa kutokusimama kama baba kwangu, wala sio baba yangu mzazi. Kiukweli mzee wangu, wewe huna kosa lolote kwa maisha aliyokuwa akiyaishi mama yangu. Hata kama mimi ndio ningekuwa wewe, basi ningeishi naye kwa mwendo huo, nisingekuwa na jinsi. Mzee Riziki akanikatisha, akaniambia, Makumbi, hayo yote ni mambo ya zamani na yameshapita. Cha kushukuru Mungu, hizi siri ambazo zilikuwa ni sababu ya maumivu yenu zimeshafichuliwa. Nadhani kinachotakiwa sasa ni kuendelea na maisha. Hakuna jinsi, maisha inabidi yaendelee. Yule bibi akasema, na ndilo lengo la kuzifichua hizi siri, maisha yanatakiwa yaendelee. Sasa umeshajua kila kitu, na kwa bahati mbaya au nzuri wahusika wote hawapo, Mungu ameshawachukua, basi maisha yaendelee. Nikawaambia, jamani, nikisema nisiulize hili swali bado nitakuwa naishi huku nikijiuliza mwenyewe kila siku, alafu majibu ya kujijibu sitokuwa nayo. Wote wakauliza swali gani? Nikawaambia ilikuwaje mpaka mama akatembea na baba yake mzazi. Yule bibi akaniambia, mimi nilimhoji sana mama yako kuhusu hilo, nilimhoji mara kadhaa, lakini akawa analia tu, hataki kunijibu. Mzee Riziki akasema, mama, wewe ndio mtu pekee uliyechaguliwa na mama yake Makumbi kuelezwa hiyo siri. Wewe ndio mtu unayetakiwa kuwa na hili jibu la swali analouliza Makumbi. Ndio maana hata mimi mwanzo nilikuuliza swali hilo hilo. Yule bibi akasema, mimi nilikuwa ni mama wa rafiki kipenzi wa mama yake Makumbi. Wakati ule linatokea sakata la Makumbi kuzaliwa, mama yako alikuwa anakuja sana kwa rafiki yake kulia. Ilikuwa ndiyo sehemu yake ya kuja kutoa machungu yake kwa kulia na kujutia. Na kila alipokuwa akija kufanya hivyo, alikuwa anagombana sana na rafiki yake, na ugomvi wao mkubwa sana ulikuwa ni mama Mbiku kumlazimisha mwenzie aseme ukweli. Alikuwa akimwambia, sasa wewe unakuja hapa unajiliza tu, wakati ukweli unaujua wewe. Hakuna mtu yoyote anayejua ukweli zaidi yako. Wanaume wote hawa ni kweli umetembea nao, sasa si useme tu ni nani baba halisi wa mtoto. Jambo hili lilikuwa linamfanya mama yako anazidi kulia. Alikuwa analia sana, halafu mwisho anajifuta machozi, anaweka uso wake sawa kama vile hakuwa akilia, halafu anaondoka anarudi kwao. Sasa mara zote mama Mbiku alipokuwa akimueleza vile, mimi ndiyo nilikuwa nambembeleza, namtia moyo. Mimi ndiyo nilikuwa nakuwa faraja kwake. Nadhani lile likamfanya akanichagua na kuniona mtu sahihi wa kumweleza siri iliyokuwa kifuani mwake tu, na hakutaka mtu mwingine yoyote aijue. Ndio maana alinisisitiza sana nisimueleze mtu yoyote yule. Mimi nikamkatisha yule bibi, nikamuuliza, sasa hakukueleza kuwa ilikuwaje mpaka akafikia hatua ya kutembea na baba yake mzazi? Yule bibi akasema, nilikuwa nikimuuliza hilo swali kila tulipokuwa tunakuwa sisi wawili tu, lakini hakuwahi kunijibu. Nakumbuka aliwahi kunieleza mambo mawili kuhusu hili. Mimi na mzee Riziki Tukauliza mambo gani? Yule bibi akasema jambo la kwanza aliniambia kuwa anajua alichofanya ni kosa kubwa sana ambalo halina utetezi kwa namna yoyote ile. Lakini mzee Makumbi sio baba yake mzazi. Mzee Riziki akasema, Mungu wangu, ina maana yule mzee hakuwa baba yake? Yule bibi akasema aliniambia yule mzee hakuwa baba yake. Baba yake mzazi alikuwa ni mzee mmoja anaitwa Bushiri. Alikuwa ni mwenye asili ya Uarabuni. Alikujaga pale kijijini zamani. Mimi namkumbuka huyo mzee. Na inawezekana ni kweli, kwa sababu mama Makumbi alikuwa na ung'aavu wa kishombeshombe, hali ambayo haikuwa kwa wazazi wake wote wawili, sio mzee Makumbi wala sio mama yake. Nikamuuliza yule bibi, jambo la pili ni lipi? Yule bibi akaniambia jambo la pili, aliniambia kuwa kutembea na mzee Makumbi ilikuwa ni silaha ya yeye kuendelea kuwa hai. Alinieleza hili, lakini kila nilipomuomba anifafanulie, anielezee, hakuwahi kunielezea. Alikataa kata kata mpaka Makumbi akazaliwa, akakua, na mpaka mama yule akafa, hakuwahi kunieleza lile jambo. Lakini yote kwa yote, kwa kuwa alikiri kuwa alichofanya hakikukuwa sahihi, na kwa kuwa alisema kuwa kufanya vile ndio ilikuwa silaha ya yeye kuendelea kuishi, binafsi yangu nilimuelewa. Nilielewa kuwa alitetea uhai wake kwa kufanya kile alichofanya, na kwa hiyo sikumhukumu tena kama mkosefu. Na ndiyo ilikuwa chachu kwangu pia kuendelea kuitunza siri hii, na sikumueleza yoyote yule tangu siku ile aliponieleza mpaka leo hii nakuja kuwaeleza nyinyi. Nyinyi ndio watu pekee mnaojua siri hii. Yule bibi akamaliza kuongea, akawa yupo kimya. Watu wote tukawa tupo kimya. Baada ya muda kidogo, mimi nikawaambia, hii ilikuwa ndiyo kiu yangu kubwa sana, kumjua baba yangu mzazi. Nashukuru Mungu nimefanikiwa kumjua. Nilijiahidi nitamjua tu, awe hai au awe amekufa. Kweli nimemjua, japo ni baba wa aibu, lakini nimemjua. Kwa kuwa mama yangu alieleza wazi kuwa alifanya alichofanya ili kutetea uhai wake, basi hata mimi sitomuhesabu kama mkosefu. Japo nina shauku sana ya kutaka kujua kivipi alikuwa anatetea uhai wake. Kwa bahati mbaya, yeye hayupo tena, wala mzee Makumbi hayupo. Kwa hiyo hakuna wa kutujibu hili. Sasa katika hili hakuna jinsi zaidi ya kuacha maisha yaendelee. Binafsi kipekee ni kushukuru sana bibi yangu kwa kunieleza ukweli na kufanya nikajijua, nikajua asili yangu, nikamjua baba yangu mzazi. Japo ni aibu kutembea kifua mbele nikijinadi kuwa mzee Makumbi ndio baba yangu mzazi. Dela naye akanisogelea, akanikumbatia, akaniambia, Makumbi, pole sana, lakini asante sana kwa sababu kumtafuta kwako baba yako ndio kumenifanya na mimi Nikamjua baba yangu. Asante sana Makumbi. Mzee Riziki akaja akatukumbatia sote, mimi na Dela. Akatuambia, mimi ni baba yenu nyinyi nyote. Kuanzia sasa tuache maisha yakiendelea, mkijua kwamba baba pekee mliye naye ni mimi, Riziki Swile. Mimi ndiyo baba yenu. Basi sote tukakumbatiana kwa furaha. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Dingi. Nikushukuru sana wewe uliyefuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo tulipoianza mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wake. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.